Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Lazima uwe tayari kulipa gharama ya kuwaacha ndugu zako unaowapenda kwa ajili ya kumfuata Yesu. Usije ukatoa dhamana ya kumwacha Yesu ili kulinda maslahi au kulinda uhusiano wako wewe na watu unaowapenda. Lazima uwe tayari kuwaambia ndugu zangu, nawapenda, niko tayari kuishi na nyinyi, niko tayari kufanya kazi na nyinyi, lakini siko tayari kutoa maisha niliyoyapokea ndani ya Yesu kwa ajili ya urafiki wetu. Siko tayari kutoa maisha yangu niliyopokea ndani ya Yesu kwa ajili ya kulinda undugu wetu, kwa sababu wewe ni kakaangu wa damu. Kuna damu nyingine ya Yesu. Hii ya kwako ikikoma, ninaunganishwa na damu ya Yesu. Amen. Ayubu sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10. Ayubu sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10. Maandiko anasema, ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na uaminifu wako? Hapa nazungumzia pointi ya tatu ambayo inasema ni lazima ukubali kulipa gharama ya kumpenda Yesu kuliko mwenzi wako. Wako watu ambao wanasema mimi siwezi, mimi kwa sababu mume wangu amenikatalia basi siwezi kuendelea na wokovu, namwacha Yesu kwa sababu ya mume wangu. Kuna wengine wanasema mimi siwezi kuendelea na wokovu, namwacha Yesu kwa sababu ya mke wangu. Maandiko yanasema hivi, Ayubu 2:9 hadi 10. Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na uadilifu wako? Mkufuru Mungu ukafe. Lakini yeye akawaambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo, tupate mema mkononi mwa Mungu nasi tusipate mabaya. Mwisho pale anasema, katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala kumwazia Mungu kwa upumbavu. Ayubu hakukubali. Alimwambia, mimi siwezi nikamwacha Mungu. Hata kama wewe unakufa, hata kama wewe unaondoka, wewe ondoka tu. Mimi siwezi kuungana na wewe kumwacha Mungu. Wako wake watakuja kukushauri, mume wangu, hii twende kwa mganga, hii haiwezi kuisha. Hapo ndo pa kuonyesha msimamo. Mwambie, mimi sinyanyui mguu wangu kwenda kwa mganga. Mganga wangu ni Yesu tu. Hata akikushawisha kwa bwana, hii sasa tatizo hili, mbona upati mtoto, tumekuombea imeshindikana, hii kuna mtaalamu mmoja Sumbawanga anamaliza kesi ya kila kitu hapa. Mwambie, mimi sitoki hapa kwenda Sumbawanga, na mngoja Yesu hapa hapa. Hajanipona jana, atanipona leo. Asiponiponya leo, ataniponya kesho. Hata asiponiponya, nitaenda kuurithi ufalme wa mbinguni. Wale kina Meshach, Shadrach na Abednego na kina Danieli walionyesha msimamo kwa serikali ya Babiloni. Wakawaambia, sisi kwanza hatuko tayari kuitumikia hiyo miungu na hizo sanamu mlizozitengeneza. Hatuko tayari. Kwa sababu wanasema Mungu wetu atatutetea. Lakini napenda ile statement ya plan B, wakasema hata asipotutetea, hata asipojitokeza, bado hatutaacha msimamo. Tutamfuata tu, hata kama tutalazimika kuingia kwenye moto mpaka dakika ya mwisho tunaingia na hajaja kututetea, bado hatutamwacha. Mumeo asikushawishi umwache Yesu kwa ajili yake. Anakufa huyo. Huyo sio wa kudumu. Lakini Yesu ni wa milele. Uzima wa Yesu ni wa milele. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba tunasema, Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Unahataje mtu anayekupa uzima wa milele kwa kukimbilia mtu ambaye hawezi hata kufika miaka 100? Yesu ana miaka zaidi ya 2000 toka ameondoka mahali hapa. Wewe unadili na mtu ambaye hawezi kufikisha hata miaka 100.
Ndio unakabidhi maisha yako ya maelfu ya mamilioni ya miaka yanayokuja, unayaharibu kwa ajili ya kutengeneza urafiki wa mtu ambaye hutakaa naye miaka 50 ijayo. Usimwache Yesu kwa sababu ya mume. Usimwache Yesu kwa sababu ya mke. Shike Yesu. Iko la ngapi? Ya tatu, eh? Ya nne, lazima ulipe gharama ya kumpenda Yesu kuliko watoto wako. Nyie ndio mmepotea. Nyie ndio mmepotea. Kwanza, lazima ulipe gharama ya kumpenda Yesu kuliko baba yako na mama yako. Ya pili, lazima ulipe gharama ya kumpenda Yesu kuliko ndugu zako wa damu na ndugu zako wa karibu. Ya tatu, lazima ulipe gharama ya kumpenda Yesu kuliko mwenzi wako, yani mume wako au mume wako, mke wako au mume wako. Ya nne, lazima ulipe gharama ya kumpenda Yesu kuliko watoto wako. Mwanzo sura ya 22 mstari wa 2. Mwanzo 22:2, maandiko yanasema, akasema, mchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Ibrahimu, naambiwa kama kweli unampenda Mungu, uwe tayari kumpenda Mungu kuliko kumpenda mwanao. Uko tayari kumtoa mwanao kwa ajili ya kuonyesha upendo wako kwa Mungu? Kwa hiyo inatufundisha ya kwamba sisi kama wazazi lazima tuwe tayari kulipa gharama ya kumpenda Mungu kuliko kupenda watoto. Wakati mwingine watoto wenyewe ni wakubwa kama hao niliokuwa nazungumza, ambao sasa ndio wanaokutegemeza kiuchumi kwa wale watu wazima. Na anakuambia mama, kama sasa umeshajiunga na hiyo dini, mimi bwana siwezi kutuma hela zangu huko alafu sadaka ukapeleka kule. Mimi kama umejiunga na hiyo dini ya walokole, basi mimi msaada tena wa kusaidia hao walokole wenzako. Lazima ukubali kulipa gharama ya kumpenda Yesu kuliko wanao. Usiseme basi mwanangu kama ndio hivyo, sasa mimi nitakula nini, nitaishije? Basi mimi namwacha wewe Yesu mwenyewe. Naomba msaada, endelee kutuma. Nimeshaacha, yani muulize hata nani, hata kanisani siende. Alafu unakana kabisa. Na anakuongoza kabisa kufuru, kufuru na unakufuru ili mradi tu kulinda ugali. Ni heri ugali upotee, maisha yako na Mungu yabaki salama. Na jambo la tano, lazima ulipe gharama ya kumpenda Yesu kuliko nafsi yako mwenyewe. Hapo sasa ndo kuliko na shida. Kwa sababu haya mengine yote ni rahisi, baba tu, mama tu. Kwa sababu sasa hivi kuna watu ambao hata bila wokovu hawakumbuki wazazi wao, wala hawatunzi, wala hawahudumii kwa chochote. Wako wazazi kule kijijini wanamaliza miaka 10, wanamaliza mwaka mzima, hawajapokea hata 10,000 ya Tigo Pesa wala M-Pesa kutoka kwako. Sasa mtu kama huyu akiokoka, mzazi akatoa tamko au tishio, wala yani kwamba we tisha tu, we sema tu. Maana kwanza hata bila wokovu alikuwa hamsaidii, hajulie hata hali, hata simu hapigi. Sasa leo eti kwa sababu ameokoka ndo mzazi anasema huwezi kusikiliza. Lakini kuna wale ambao kuna hili ambalo sasa alihusu mzazi, alihusu nani, linakuhusu wewe. Kila mtu hapa anajipenda. Hamna mtu ambaye hajipendi. Kila mtu anajipenda. Mkanisani tunaamini kuna ulinzi wa Mungu, tuko kwenye uwepo wa Mungu, tuko katikati ya uwepo wa Mungu. Siku moja nilikuwa nahubiri mahali fulani, katikati ya ibada ikatokea shoti ya umeme. Moto. Woo! Hey. Ulianza kufumuka moto tukiwa katikati ya uwepo, yani ndio tumezama tunaabudu. Waliozama wote waliinua macho. Yaani pale mmoja alipopiga nduru ya moto, kila mtu aliinuka kuangalia. Na kila mmoja alipoona ule moto, wote hatukujali kama tuko nyumbani mwa Bwana, kumejaa uwepo wa Bwana, kumejaa ulinzi wa Bwana. Milango ilikuwa ni midogo.
Kuanzia mchungaji mwenyeji, wazee wa kanisa, mhubiri mgeni. Nilikuwa niko kule nahamasisha, nasema msiwe na hofu, Bwana atatupigania, Bwana ataingilia kati. Lakini hiyo Bwana anaingilia kati kule nje, unaisemea kule. Ile kukemea kwa jina la Yesu unakemelea kule, sio ndani. Why? Kila mtu anapenda nafsi yake. Ukiweka vitu vizuri na kibaya kimoja, hakuna atakayejitolea muhanga kwenda kuchagua wa kwanza kibaya. Kila mmoja ataanza kwenye vizuri. Why? Nafsi. Sasa maandiko anasema ukitaka kumpenda Mungu uwe tayari kumpenda Mungu kuliko hata nafsi yako. Mathayo 16:25. Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate. Ukisikia mahali popote Biblia inazungumzia kuhusu msalaba, msalaba ni ishara ya mateso. It's persecution. Anasema ukitaka kumfuata Yesu lazima ukubali kuteswa kwa ajili yake. Kama ni mateso yatalazimisha uyapate ili kuulinda wokovu, uwe tayari. Usikimbize usalama wa maisha yako kwa ajili ya kuokoa maisha yako huku ukiteketeza wokovu wako. Kwa hiyo namalizia kwa kusema, ndugu zangu mliookoka hivi karibuni na sisi tuliookoka siku nyingi, na hasa nyinyi wa hivi karibuni, watakuja watu watawacheka marafiki. Ndo dini gani? Ndo maamuzi gani? Mtapata nini? Mnapoteza muda tu, mnaenda kuliwa sadaka. Yatakuja maneno mengi ya kejeli kutoka kwa ndugu zako, kutoka kwa marafiki, kutoka kwa nani. Hayo yote yakija, usiuthamanishe wokovu ulioupokea na maneno yatakayokuja. Waambie, ninyi semeni, lakini mimi nimeamua kumfuata Yesu. Sibahatishi, sitanii, sibabaishi. Ni uamuzi wa kweli, nimeamua kumfuata Yesu na sirudi nyuma. Makelele yatakuwa ni mengi, lakini sema sirudi nyuma kamwe. Mimi nakwenda mbele kwa mbele. Simama pale ulipo. Mchungaji Lazaro.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.